Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu ambao kwa hakika mpo tayari kuendelea kuvuna faida mbalimbali kutoka kwake Mwalimu Sayyid Maulaya Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy. Utakumbuka napozungumza, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, hivi vitu viwili nimeviweka kwa maana maalum. Kwa nini iwe mtazamaji alafu kisha mwanafunzi mwenzangu? Kuna mtu ambaye anaweza akawa hapo anatufuatilia, pengine ni wewe ukawa unafuatilia darasa hizi, lakini lengo lako kubwa ni kuona tu au kutazama tu na kusikia, basi yakaishia hapo hapo. Wewe unakuwa ni mpenzi mtazamaji. Lakini yuko mwanafunzi mwenzangu ambaye yeye anapolisikia darsa utamuona anahudhurisha fikra zake na anakuwa makini sana. Kama hana kitabu anakamata kalamu na daftari, ananoti masomo ya shekhe. Huyu ni mwanafunzi mwenzangu. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa ni mtazamaji au ukawa ni mwanafunzi mwenzangu. Ndio maana nakuwa natumia namna hii. Nikwambie tu kwamba tupo ndani ya darsa letu hili. Darsa ni nini? Ni Baharul Maarifa. Kumbuka ilikuwa Yanabiul Maarifa hapo awali kwa darja ya taaluma ambayo inapatikana humo ndani. Leo tunainasibu kwamba na kuitangaza kama ni Baharu al-Maarifa. Humo ndani Shekhe amekuwa akitufundisha fani mbalimbali. Tunasoma fani nyingi, na lazim kabla ya kuendelea mbele nikukumbushe ujue kwamba ni nini na nini ambacho kinasomwa humu ndani. Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani amekuwa akitabahar kujuza umma, kutufundisha taaluma mbalimbali ili tuweze kupata matokeo mazuri ya kitaaluma ya kumfahamu Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Humu ndani tunasoma fani ya nahwu, na tunasoma fani ya nahwu kwa jumla ya vitabu vyake vyote. Yaani wewe kama unafahamu kitabu cha aina yoyote cha nahwu, Sheikh Yusuf Diwani anakifundisha. Humu ndani tunasoma fani ya sarfa, sarfa bianwaiha, kwa namna zake zote ambazo kama wewe unafahamu aina yoyote ile ya sarfa, Sheikh Yusuf Diwani anaisomesha humu ndani katika Yanabiul Maarifa au Baharul Maarifa. Lakini hapa tunasoma kwenye darasa letu tunasoma fani ya balagha. Balagha yoyote, iwe ni Kafi fil Balagha, iwe ni Balaghatul Wadhi, balagha yoyote, kitabu chochote ambacho kina fani ya balagha, Sheikh Yusuf Diwani anasomesha humu ndani katika darasa hili. Hivyo tunasoma fani ya mantiq. Nikisema mantiq, maana yake ni katika anwaa zake zote za mantiq. Sheikh Diwani ana uwezo mkubwa na anatoa taaluma hiyo ya mantiq. Na utakumbuka kwamba tumekuwa tukisoma Khulasatul Mantiq ya Abdul Hadi Al-Fadili, lakini vitabu vingi vya mantiki katika aina zake Sheikh Diwani amekuwa akifundisha. Humu ndani tunasoma usulul fiqhi kwa aina zake zote, Sheikh Diwani anafundisha, alhamdulillah. Humu ndani tunasoma mustalahul hadith kwa anwaa zake zote tunasoma humu ndani, alhamdulillah, jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasoma ulumul Qur'ani katika fani zake katika vitabu tofauti tofauti, lakini Sheikh ameanza na Nafahatu min Ulumil Qur'ani cha Dr. Muhammad Ahmad Ma'bad, tumeanza humo, lakini jumla ya vitabu vyake vyote vya ulumul Qur'an Sheikh anasomesha. Lakini humu ndani tunasoma fani ya tiba katika misingi maalum. Bado Sheikh hajaianza fanya tiba hiyo kwenye khawasi zake namna gani inakuwa. Haya ni masomo ambayo Sheikh anafanya, lakini ukitaka kujua hizo zaidi utakuta kwenye masomo mengineyo kabisa kule Sheikh anachambua utambuzi na ufahamu vyema kabisa wa kimatibabu. Kwa hivyo hapa tuna mambo mengi ambayo tunayasoma. Fani na kanuni kama hizo unazoona ni muhimu sana katika hali ya kucontrol na kufanya wewe uweze kutoa tafsiri iliyokuwa bora kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa ni kuepuka watu kuwa wanasoma soma tu na kutafsiri vile ambavyo wanavyohisi ufahamu wao ulipoishia, na wakawa tayari kwamba wanaamini hakuna yoyote anaweza akatafsiri kinyume cha wao walivyotafsiri. Hii nasema ni shida. Na siku zote, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, migogoro yote unayoiona hii, madhehebu mengi unayoona haya, hatuvutani katika aya kwamba hii imekaa vibaya, hii imekaa vizuri. Tunavutana katika tafsiri.
Ukiona madhehebu yote, makundi yote yanayokuja hapa, shida kuu ipo kwenye uelewa wa maqasid, mafuhumu ndio kwenye shida hapo. Tafsiri aya inakuwa ni ile ile, na hata ukiangalia katika baadhi ya wanawazuoni wa Qur'an hakuna ubishi wa kiasi hicho. Kuna watu katika makhraja za Qur'an ziko sehemu ambazo qiraa cha watu wa Sudani, kuna sehemu wanasoma qiraa zao zingine kabisa, hadhar al-maut hivyo, hadhar al-maut kule, na unakuta kwamba qiraa zile hazileti shida katika jamii. Shida kubwa ipo kwenye tafsiri, namna ya kutafsiri aya au hadithi. Mfano, tumezoea kusoma fi amadin mumaddada, lakini wako ambao wanasema fi umudin mumaddada, lakini huyu anasema kwa dhamu fi umudin na huyu anasema fi amadin mumaddada, lakini hakuna shida, hakuna kelele, hakuna ugomvi. Kubwa zaidi linakuja ni kwenye namna gani tunatafsiri Qur'an au hadithi. Bila kupoteza muda zaidi, ni utumie muda wako vizuri. Tunakwenda hapa na kuonesha hapa nyuma yangu kuna ubao, na ubao umeandikwa, na kuandikwa ubao kuna shiri somo linaendelea. Na tunasoma leo fani ya kuchambua utafiti wa namna gani ilivyo habari. Tulisoma kanuni hii kubwa kabisa, tumeanza hatua ya awali, ya pili, tuko hapa katika sehemu ya tatu. Nikukumbushe tu kabla ya mwalimu, hapa kuna kitu kimeandikwa al-aslu fil khabari an yulqa li ahadi gharadaini, kwamba kuna wakati huja asili ya habari, asili ya habari yoyote, asili ya habari huja katika moja ya malengo ya aina mbili. Asili ya habari, ukisikia asili, maana yake kumbe inaweza ikatoka nje ya asili, ndio maana ikaja neno asili. Kwa hivyo namba tatu, ukianzia moja mbili kule tulipoanzia, shekhe alikushafundisha, tupo katika namba tatu ambayo imesema qad yulqa al-khabaru li aghradi ukhra tufham min as-siyaq. Kuna wakati kumbe habari inaweza ikaja katika malengo mengine kabisa na utafahamu hayo kutokana na siyaqul kalam. Siyaqul kalami ndio ambayo itaweza kukufahamisha. Miongoni mwa hayo shekhe alitufundisha jana ilikuwa ni istirham. Katika istirham tumesoma jana somo la yani khabarul istirhami ikoje, tukasoma. Leo shekhe atufundisha khabaru katika idharu ad-du'fi. Naona idharu dhafi, leo ndo tunakwenda kusoma idharu dhafi kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, naomba ni muinue mwalimu min fadlika ya akhi alkarim sahib alfakhama Sheikh Yusuf Diwani, karibu, tuko hadhir kusikiza darsa leo. Tunasoma idharu dhafi, tuko hadhir inshallah, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu. Lengo la msingi ni kukufanya wewe kuweza kufasiri Qur'ani na kufasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ala dhawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha kabisa. Lakini leo tunaendelea na darsa yetu katika ilmu ya balagha, na yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya ilmu na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio hapa duniani na baadaye akhera, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka darsa tunaendelea nayo ni hii inayosema al-aslu fil khabar an yulqa li ahdi gharadain. Tunasema siku zote asili ya habari namna inavyokuja, Habari huwa inakuja kwa moja miongoni mwa malengo ya hali ya aina mbili. Tukasema lengo la kwanza, ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu faidata alkhabar. Hii ni lengo la kwanza. Lengo la pili tukasema ifadatul mukhatabi anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma lazima alfaida. Haya ndiyo malengo ya asli ya habari biidhnillah. Sasa tunasema qad yulqa alkhabaru liaghradin ukhra tufham min assiyaq, na tunasema siku zote habari inaweza ikatoka ikaenda katika malengo mengine kabisa. Malengo hayo yatafahamika kutokana na siyaki ya maneno, kwa maana mpangilio wa maneno, maweko ya maneno, namna yalivyokaa yale maneno yenyewe na hata mpangilio wake. Hivi ndo tunaita siyaq, kwa maana mfumo wa maneno yenyewe. Na tukasema katika hilo tutaongelea au tutafundishana na kuelekezana katika kitu kinachoitwa al-istirham, ambayo darasa yake tumekushaisoma, na leo tunakwenda kusoma idhharu dha'f. Idhharu ad-dha'fi, hii ndo ambayo tunakwenda kuisoma katika siku ya leo katika mifumo ya habari. Habari inapotoka katika asli yake na ikaenda katika malengo mengine, mojawapo ni al-istirham, tumeona katika darasa yake. Ya pili ni idhharu dha'f, kwa maana inaweza ikaja habari, lakini lengo la habari ni kudhihirisha udhaifu tu wa kitu au udhaifu wa mtu au udhaifu wa jambo au udhaifu wa kitu kadha. Inaweza ikaja katika hali za namna hiyo. Sasa asipatikane mtu mishipa ya shingo imemsimama kuletea tafsiri ya kunusuru madhhabi yake, wakati tafsiri inakwenda tofauti na namna zinavyosema kanuni. Qala Allahu ta'ala ala lisani Zakaria alayhi salatu wassalam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa mja wake Zakaria alayhi salatu wassalam. Qal, Zakaria alisema hivi: Rabbi inni wahna al'azmu minni washta'ala ra'si shayban walam aku bidu'aika rabbi shaqiyan. Haya ni maneno aliyosema Zakaria baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumbashiria ya kwamba atapata mtoto, hali ya kuwa yeye umri wake umekuwa mkubwa na anajiona kabisa kwa namna alivyo ni vigumu yeye kuweza kumwendea mke wake na kufanikiwa kupatikana kwa mtoto. Sasa akasema Nabii Zakaria, Rabbi, Mola wangu, inni wahana al'azmu minni, hakika mimi sasa hivi mifupa yangu imeshakuwa dhalili, haina nguvu tena. Washtaala rasu shaiba, na kichwa changu kimekuwa ni chenye mvi nyingi kabisa. Walam aku biduaika rabbi shaqiya, na wala sikuwa mimi Zakaria kutokana na yale malinganio yako Mola wangu unayesema nitapata mtoto, na mimi kuwa na wasiwasi huu kutokana na umri wangu, si kwamba anafanya ujeuri ya Rabbi, ni ile hali ninavyojiona mwili wangu umekuwa dhaifu katika hali za aina kadha. Sasa haya maneno yakija katika hali ya namna hii kwa mtu asiyekuwa na akili timamu na ambaye fani hizi hana, anaweza akamtuhumu Nabii Zakaria ya kwamba ameleta competition baina yake na Mola wake, kwa kuwa Mola amesema hivi, naye anataka kuleta masali au anataka kuonyesha kwamba inakuwaje, labda ameleta mashaka na Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu usipokuwa na fani hizi unaweza ukajikuta katika aya hii umeingia katika matatizo ya hali ya namna hiyo. Lakini tunasema nini? Falghardu min alkhabari fi alayati alkarima, tunasema malengo ya habari katika aya hii tukufu nini malengo yake? Laisa alfaida au lazima alfaida. Malengo haya katika aya hii hayapo katika faidatul khabar au lazimul faida, hayapo katika hali ya namna hiyo. Ndio maana tunasema ni muhimu sana watu kuwa na fani hizi, kwa sababu tofauti na kuwa na fani hizo itabidi atuhumiwe Nabii Zakaria ya kwamba inaonekana ana mashaka na Mola wake, kitu ambacho hakiko hivyo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema falghardu min alkhabar fil ayati alkarima, Kwa maana malengo ya habari katika aya tukufu laisa alfaida au lazima alfaida, si katika kuleta faida au kulazimisha faida, la, haipo katika hali za namna hiyo. Innama idharu dhaf, hakika malengo ya aya hii, habari ya aya malengo yake ni nini? Idharu dhafi Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam, ni kudhihirisha tu udhaifu wa mwili wa Sayyiduna Zakaria alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunasema hii aya kwa namna ilivyokuja, hii inaitwa al-khabar, ni habari ambayo khabaru idhari ad-dhaf, ni habari ambayo inayodhihirisha udhaifu tu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo anapokuja mtu akatutafsiria aya, akatutafsiria hadithi za Bwana Mtume Muhammad zilizo katika mfumo wa habari, lazima kwanza tumuulize hii ni habari gani? Ni habari ambayo ni lazimul faida? Ni habari ambayo ni faidatul khabar? Ni habari ambayo ni istirham, au ni habari ambayo idharu dhafi wa halumma jarra, na miongoni mwa habari zingine, ili atupe kwanza ndipo tuweze kujua fasiri anayoitoa sahihi au anatuletea tafsiri usinibaini katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa nini tunasema faidhamuhu dhaufat, mifupa yake Sayyiduna Zakaria tayari ilikuwa imekusha kuwa dhaifu, haina tena uwezo wa kuweza kushiriki katika mikiki mikiki ya tendo la ndoa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, lakini warasahu ishta'ala shayban, warasuhu ishta'ala shayban, na kichwa chake vile vile kilikuwa kimejaa mvi. Nini maana ya kujaa mvi kichwa chake? Dalilan ala ajzihi wa kibari sinnihi, ya kwamba ni dalili ya kwamba mwili sasa unakataa tendo hilo na umri wake tayari umekushakuwa mkubwa, kwa maana tayari ameshakuwa dhaifu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo tunapotazama aya na tukatazama katika khabar kwa mujibu wa watu wa balagha, hii ni khabar idhari dhaf, ni khabari ambayo inayodhihirisha udhaifu. Tunasema alghardu fil khabar min alayati alkarima idharu dhaf, maksudio ya aya kwamba utaratibu na malengo wa sentensi hii ya habari katika aya zinazokuja mfumo wa namna hii, bila shaka tunasema ni alghardu min alkhabar fi alayati alkarima idharu dhaf, malengo ya habari katika aya tukufu ni kuonyesha udhaifu wa Sayyiduna Zakaria alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jambo la msingi tunapoambiwa au tunaposikia amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani, hata awe huyo ibnu fulani analazimishwa kuonekana ni mwanachuoni mkubwa duniani, maadamu maneno ya ibnu fulani yatakuwa yanakwenda sambamba na kanuni hizi, tutayashika kwa kuwa ni maneno mazuri na yamekwenda sambamba na taratibu za kiilmu. Lakini maneno ya ibnu fulani yakiwa yanakwenda tofauti na kanuni hizi zinakwenda tofauti, maneno ya ibnu fulani tunayatupilia mbali, na sisi tunashika kanuni za kiilmu, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Huko kwenye magrupu kuna shida sana. Mtu kasoma juzu amma yake na yeye ni mufti, anatoa fatwa, anaanza kudhalilisha, hata salamu kimsikia inamshinda kutamka. Kwa kweli ni shida sana, ni hatari sana. Mwingine kasoma soma tu babu majaa, basi na yeye tayari mufti anatoa fatwa. Wallahi ni mtihani mkubwa. Lazima tuwe kwanza na fani hizi, ndipo tunaweza tukawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni idhar ad-dha'f. Tunasema alghardu min alayati alkarima idharu dhaf, yani malengo ya aya hii tukufu ni kuonyesha tu udhaifu wa Sayyiduna Zakaria alayhi salatu wassalam, kwa sababu umri umekuwa mkubwa na mwili sasa unakataa baadhi ya mambo katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darasa yetu inayokuja, kwa sababu tunapoelekea biidhnillah tunakwenda katika kitu kinachoitwa al-fakhru. Kwa maana habari inapokuja katika mfumo wa fakhru inakuwaje? Twende sambamba katika darasa zetu biidhnillahi alkarim. Allah tajalia kila la khairi kwa hurma na utukufu wa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani, muda huu ametoka kutuchambulia somo letu. Wallahi mimi nilikuwa makini sana na nitakukumbusha ili uweze nayo kuwa makini. Kumbuka Somo letu tulisoma ni hili hapa, al-aslu fil khabari an yulqa li ahadi gharadaini. Tukasoma ya kwanza ifadatul mukhatab hukma alladhi tadammanatuhu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu faidat alkhabar. Hiyo ni ya kwanza. Tukasoma ya pili ifadatul mukhatab anna almutakallima alimun bihukmi, alimun bilhukmi wa yusamma dhalika alhukma lazim, wa yusamma dhalika alhukmu lazim alfaid.
Alim
Taban haya ndio ambayo tumeyasoma. Mimi nimeyaweka kichwani, maana yake kwamba nikuoneshe na wewe pia uyaweke kichwani hayo mwalimu akiwa anafundisha. Kubwa zaidi ni hapa katika uchambuzi wa aya. Nitamuuliza mwalimu kwa faida yako. Katika Qur'an sura ya 30, yani niseme 30 54 Qur'an. Sura ya 30 ni Suratul Rum, aya nambari 54. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitumia haya maneno. Sijui kama hii habari ipo katika kanuni hii, mwalimu atupe faida. Mungu alisema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwata thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. Naona tena wa shayba yakhluqu ma yasha'u. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwata thumma ja'ala min ba'di quwwatan dha'fan wa shayba. Je, hii habari Mwenyezi Mungu anatueleza, anamwambia mtume, mtume atupasha habari, Mungu ndiye ambaye amekuumbeni katika udhaifu wa hatua ya awali, na baada ya kuwa dhaifu hatua ya awali akafanyeni kuwa na nguvu pande wa ujanani, kwenye ujana, thumma baada ya hapo akafanya tena kuwa dhaifu na mvi katika hatua hiyo. Je, hii aya imeenda sambamba katika kanuni hii Sheikh Diwani au la?
la, hiyo haijaenda katika kanuni hii.
Taban.
Katika alghardhu min alkhabar fi hadhihi alayati alkarima, anasema idharu alfakhri.
Naam.
Tunasema asili ya malengo katika aya hii ambayo umeisoma katika surati Rum ni idharu alfakhri, inaonyesha ufakhiri wa uumbaji wake mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyojifakhiri kwamba ameumba kadha, ameumba kadha, manake vyote anaweza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kufanya, lakini hao wanadamu watazipitia hizo hatua kuelekea huko.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo al-aslu al-ghardu min al-khabar fi hadhihi al-aya al-fakhru, kwa maana ni kudhihirisha tu ule ufahari wake Mwenyezi Mungu na kuwatambulisha wanadamu wajue ya kwamba watakupitia katika hatua hizo na matokeo yake watarejea tena kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Al-fakhru. Allahu akbar. Unaona sasa wale watu ambao watafsiri usinibaini mwenzangu na mimi, midhali kuna dhaaf. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, moja kwa moja tungekimbilia kwamba unaona hii habari ni idharu dha'f, na nimezungumza hivyo kwa maana kwa sababu tupo kwenye uchambuzi wa idharu dha'f. Kumbe hapana, imetoka kabisa, imeenda kwenye khabarul fakhr kule katika fahari, haipo kabisa kwenye dha'f. Ndugu yangu, tusome sana. Sheikh Diwani amejitolea muda wake, lakini pia anatumia vyombo hivi vinakuletea wewe taaluma hii, na hakuna yote ambayo pengine mtu amelipa au analipa, ila wale ambao wachache ambao alhamdulillah tunashukuru ambao wamejitolea na wanajitolea kuweza kutupa nguvu katika hali kama hii. Hao tunawashukuru sana, na wewe kama ni miongoni mwa hao uko tayari kutoa support yako, tunatoa mlango uko wazi, fursa ipo kabisa, fanya hivyo. Wallahi haya shekhe anayafanya tutamkumbuka baada ya yeye kuondoka, na ndiyo faida yetu. Anasema qad yamutu mata qaum, anasema Imamu Shafi'i, mata qaum wama matat fadailuhum waasha qaum wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wanaishi lakini hata maisha yao vile walivyo katika maisha yao ni kama wafu tu, na kuna watu ambao wao wanaondoka duniani lakini yale matukufu yao, mabora yao walioyaacha yaendelea kuishi pamoja nasi. Ni pamoja na ilmu. Ilmu huwa haifi, anaweza kuondoka mwanazuoni, ilmu yake inabakia muda wote. Inshallah tukutane tena katika somo lijalo. Bado tuko hapa hapa baada ya idharu adh-dha'f, pengine tutakwenda katika idharu at-tahassur, Au tutakwenda kwenye idharu, kwenye alfakhru au kule kwenye hathu ala sa'i waljiddi. Yote hayo ni fursa hii ambayo tuko nayo inshallah. Karibu sana, tufuatilie mwalimu. Shukran sana Sheikh Yusuf Diwan, Allah kufanyie wepesi akhi karim. Naam, inshallah. Shukran, ila liqa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.